Sana na leo tuna ratiba nyingi nyingi kidogo, kwa hiyo najua haujatosheleza sana sana kwenye kusifu, lakini bado Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Amina, amina. Tuna somo letu ambalo ni somo mojawapo pia ambalo nimekuwa nikitembea nalo mahali mahali, ambalo ni somo pia linatoka taifa, lakini pia tumekabidhiwa sisi kwa ajili ya makanisa ya mahali pamoja, na kuna maeneo niliomba mchungaji mwenza anisaidie na akanisaidia, lakini kwenye ibada za kwanza. Leo naomba kwenye ibada hii ya pili, hebu nafikiri ni mara ya kwanza kulitambulisha, japokuwa tunalifahamu, lakini naomba hebu tutembee lote. Somo hili nilikuwa nalifundisha mara mbili kwa siku, kama siku tatu nne, kwa siku tatu linakuwa na vipande sita. Kwa hiyo leo tutaangalia mahali ambapo Mungu atatufikisha kwa ajili ya somo hili, na limekuwa baraka sana mahali, kila mahali, na watu ambao walilitendea kazi pia liliweza kuleta matunda kwenye maisha yao. Ninamwamini Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha kwa kadri ya viwango ambavyo angevipenda yeye kuliko hata vile mimi ambavyo nimevikusudia. Somo letu la leo linasema nguvu ya sadaka, nguvu ya sadaka katika kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Nguvu ya sadaka katika kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Naomba tufungue Wakorintho wa pili sura ile ya 9 na ya 7 na mstari wa 7. Tutasoma tu mstari mmoja alafu baadaye tutaendelea na mistari huko mbele tunakoenda. Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 7. Kama kuna mtu aliyepata naomba atusomee. Karibu mstari.
Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Naomba turudie wote kwa pamoja, anaposema Mzee Lema na sisi tumfuate nyuma. 2, 3, anza.
Kila mtu na atende kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Amina. Tumekwisha kuomba na somo letu linasema nguvu ya sadaka katika kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kwanza kabisa tuangalie neno kuimarisha maana yake ni nini? Kuimarisha maana yake ni nini? Kuimarisha maana yake ni nini? Kuimarisha ni kukifanya kitu kuwa na ubora zaidi au kukifanya kitu au mtu kuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kuimarisha ni kukifanya kitu kuwa na ubora zaidi au kukifanya kitu au mtu kuwa na ufanisi wa hali ya juu zaidi. Ni kwamba hicho kitu kipo, lakini kinahitaji kuboreshwa, kinahitaji kiwe na uzuri, kinahitaji kiwe na ubora, kinahitaji kiwe na viwango vizuri vya kuliko vile vya mwanzo. Lakini twende tukaangalie neno mahusiano. Kwenye kichwa chetu kuna nguvu.
Hatua ya kutoa sadaka hatumlazimishi mtu, sema amina, kwa sababu ni hiari yake mwenyewe. Lakini tunapokuja kibiblia inatuambia tunapokuwa na ibada ni lazima kumtolea Mungu, maana hakuna ibada pasipo sadaka. Sema amina. Lakini tunaposema sadaka ni matoleo. Sadaka ni nini? Sadaka ni matoleo ya aina yoyote. Sadaka inaweza ikawa ni nguo yako uliyovaa. Sadaka inaweza ikawa ni saa yako nzuri uliyovaa. Sadaka inaweza ni kuku ulizonazo nyumbani. Sadaka inaweza ikawa nyumba. Sadaka inaweza ikawa kiwanja. Sadaka inaweza ikawa ni kitu chochote. Na ndio maana kwa watu wanaojua maana ya sadaka ni ajabu sana tunapokuwa tunasema ni wakati wa sadaka, kumuona mtu amekaa kwenye kiti akitangaza ya kwamba sina cha kumtolea Mungu. Ina maana watu wanapotoa sadaka na wewe umekaa kwenye kiti, yaani unamtangazia Mungu ya kwamba Mungu, sina chochote kwenye maisha yangu, sina chochote ulichonibariki, sina chochote ulichonipa, natangaza niko jinsi nilivyo. Na ndio maana watu wanaenda kutoa, mimi nimekaa sina, niko mikono mitupu. Na ndio maana unaona kuna wiki zilizopita mahali hapa tulitoa sadaka. Watu wanaojua kumtolea Mungu, wanaojua ya kwamba kutoa sio pesa tu, walikuja mahali hapa wakiwa wamebeba nazi kwenye mfuko. Kuna mama anatoaga nazi, kuna wengine wanatoaga michicha, kuna wengine wanatoa vitu mbalimbali. Unaweza ukatoa hata saa yako ikawa sadaka. Kwa hiyo mtu anaposema nimekwenda nyumbani kwa Mungu sina cha kutoa, anatangaza umaskini mbele za Mungu, anatangaza umaskini kwenye dunia, anatangaza umaskini kwa shetani ya kwamba mimi sina cha kutoa. Na pale ndipo shetani anapokukanyagia. Sisi wakati tunakuwa tuliona wazazi wetu tukiwaambia tupe sadaka kule kijijini, wanatoa mahindi yaliyokauka, wanaangalia yale mahindi mazuri, wanatufungashia, wanatuambia nendeni mkatoe sadaka. Siku nyingine kuna mkungu hapo nje, mzazi hana sadaka kama pesa, anakata mkungu, anaweza asitoe mkungu mzima, lakini anaangalia vichane vizuri, anaangalia mapapai mazuri, anaangalia miwa mizuri, anakuambia mwanangu, sina pesa lakini naomba katoe. Lakini leo bila aibu, mtu anaweza akaingia kanisani ana sadaka au hajali chochote, yani amekaa anatangaza umasikini kwa Mungu. Leo kama watu wa namna hii wapo, hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu, na Mungu akupe neema ya kutambua maana ya sadaka. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kiwango cha ubora na ukubwa wa sadaka yako, kiwango cha ubora ama ukubwa wa sadaka yako ndicho kitakachoamua hatima ya baraka yako. Jinsi unavyomtolea Mungu, jinsi unavyotoa sadaka yako, ndivyo unavyoamua na baraka yako iweje. Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Naomba tu niitikie amina. Kwa hiyo tunapochukua maana hizi zote ni kwamba sadaka inaongeza nguvu ya mafungamano yetu na Mungu. Ni kweli umeokolewa, ni kweli unaenda mbinguni, lakini kuna vitu ambavyo tukiwa hapa hapa duniani vinaongeza ile thamani ya wokovu wetu, vinaongeza thamani ya kukabiliana na Mungu. Na ndio maana kuna watu ambao wanafahamu kabisa, wanafahamu. Sasa hivi mimi nashangaa mpaka washirika wa TAG, nashangaa kuna waliofunguliwa wamejua hilo kicho kitu, wanakuambia mchungaji, nina jambo langu halijafunguka muda mrefu, nataka nije nikuone. Washirika wetu hawa hawa ambapo mwanzoni walikuwa hawajui, anakuambia nataka nikuone, lakini nakuja na sadaka yangu. Jambo hili silileti mikono mitupu, naleta na sadaka yangu. Sikia nikwambie, juzi nilitumiwa sadaka kutoka nje ya nchi, nje ya nchi. Yule mtu alituma Sikia nikwambie, mtu anapotanguliza sadaka yake akaileta kwako, halafu akakwambia nina jambo langu, nikuulize, naomba uvae viatu vya mchungaji, vaa viatu vya yule mtu aliye, yani vaa viatu, unafanyaje na ile sadaka? Hebu naomba tuelewe, kuna sadaka, unafanyaje na ile sadaka? Mtu anakwambia nina ligonjwa hili, alafu anatanguliza sadaka yake, anakuambia utaniombea au utakuja kesho uniombee. Sikia, kwa mimi kwa uzoefu wangu ninapokutana na watu hao wanapofanya hivyo, ndio nikajua sadaka ina nguvu. Siwezi kulala. Siwezi kulala. Kiwango kile cha sadaka kinanitesa, kinaninyima usingizi, kwamba sasa mtu ametoa kiwango hiki cha sadaka halafu aje kwangu kesho asikutane na Mungu, itakuwaje? Sio kwamba amenihonga, ile ile sadaka inanidai nisilale, nimwambie Mungu, huyu mtu amekuamini wewe, na ndio maana ametoa sadaka kabla ya tendo kufanyika. Sikia, yule dada alivyoletea ile hela, mimi kwa kweli huwa napokea, si ndio? Tunatakiwa tupokee, na mtu anapokuletea sadaka kwamba na maombi yangu, unapokea unamwombea, lakini haulali, inakutesa ile sadaka. Ndio maana kuna mahali tunajua kwamba sadaka inaongea, sadaka inazungumza. Ni tofauti sana. Ni tofauti sana mtu akija tu hivi hivi, alafu tofauti mtu amekuja anakuambia ametoa, yani amejitoa, alafu anakuambia anahitaji maombi. Yule dada alivyoleta ile sadaka, alivyoangalia na ule mguu, nikamwambia naomba hebu kaa kwanza hiyo sadaka baadaye. Haleluya. Nikamwambia hebu kaa na hiyo sadaka. Wakati ninaomba nikaona wiki imepita. Wakati naendelea kuomba nikaletewa kidole kinaminywa kidole kwenye maombi. Si unapo kila mtu ana jinsi yake Mungu anavyomsikia, anavyomuona akitembea kwenye maombi. Wakati naomba nikaona kidole kinaminywa, kinatoka mdudu kama hiki kidole. Kinakamuliwa kwa nguvu. Ninavyoendelea kuomba yule mdudu anatoka. Ninavyoendelea kuomba yule mdudu akatoka. Nikawa nimesahau kwamba kuna mtu wa jinsi hiyo. Baadaye ninavyoendelea na maombi nikakumbuka kwamba kuna mtu ana kidole gumba kwenye mguu kina shida. Ilikuwa ni usiku wa manane. Saa ile ile nikampigia yule dada. Nikamwambia yule ndugu kule nchi ya kule mbali anaendeleaje? Akaniambia mchungaji, nilikuwa naogopa kukupigia kwa sababu masaa yameenda, lakini yule mtu amepona, mguu ulikuwa haukanyagi chini, sasa anakanyaga chini. Jamani, sadaka inazungumza, sadaka inasema, na nitakueleza kwa nini sadaka inasema tukiendelea huko mbele. Sio kila sadaka itazungumza, sio sadaka zote zinanena, sio sadaka zote zinajibiwa. Zipo sadaka ambazo zinazungumza, ziko sadaka ambazo zinamtoa Mungu kwenye kiti na anaangalia ya kwamba nani leo ametoa, mbona nimeguswa. Sema amina. Hebu twende. Nani mwanzilishi wa sadaka? Nani mwanzilishi wa sadaka? Kifungu cha pili. Nani mwanzilishi wa sadaka? Kwa nini ninataka nielezee kifungu hiki kwamba nani mwanzilishi wa sadaka? Kwa nini? Nataka nielezee kifungu hiki watu waelewe, ama tukumbushane kwamba mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi.
Biblia unaenda kujiungamanisha. Nataka nikwambie, sadaka yako mahali popote unapoitoa, taka usitake, itakuunganisha na madhabahu, itakuungamanisha na huyo kuhani. Na ndio maana watu wanatembea kwenye makanisa, wanaenda kutoa sadaka ovyo ovyo kwenye madhabahu ambazo Mungu hajaruhusu. Wanapotoka huko, wanatoka na maroho ya uchonganishi, wanatoka na maroho ya mapepo, wanatoka na maroho ya uzinzi, kwa sababu hajamjua sadaka yake ameipeleka wapi. Mama mmoja wa kanisa letu hili hili ameenda akatafuta nabii, akasema nabii nataka aniombee. Akamleta nabii nyumbani kwake. Alivyomleta yule nabii akamwambia, weka pesa yako hapo chini uliyokusudia kunipa. Akataja kiwango chake yule nabii. Alivyomaliza kutaja kiwango kile yule nabii akamwambia iweke hapo chini, akaiweka hapo chini. Kanisa letu hili. Alivyomaliza akamwambia haya ikanyage, akaikanyaga ile. Haya kanyaga, kanyaga. Anakanyaga zile noti hapo chini. Anakanyaga, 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 anakanyaga. Hivi kweli kama ni mtu unayelijua neno, ni mtu unayemwamini Mungu, ni mtu uliyefundishwa, ni mtu unayejua misingi ya kibiblia, unaweza kufanya tendo kama hilo? Na kuuliza, hiyo sadaka wewe ya kutandika chini ya kukanyaga imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kama sadaka yako ikanyage chini? Wapendwa, tusipozijua madhabahu za kutolea sadaka tutatekwa sana na tutakwanguliwa sana. Na ndio maana wengine wanaotoa hata akipata mshahara akili inavutwa inapelekwa kule kule kwa nabii, kila anacho kule kule kwa nabii, kila anacho kule kule, kila anacho, yani akili inatoka, ufahamu hana, kwa sababu amekubali kujiungamanisha na madhabahu. Sio kila mahali. Nitakupa andiko tunapoendelea mbele kama tutapata neema ya kufika huko. Amina. Kwa hiyo mwanzilishi wetu wa sadaka, na tunaiona Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Sura ya kwanza mstari, Mwanzo sura ya kwanza, aliyepata naomba tusomee mstari wa 26 mpaka wa 29, tuone mwanzilishi wa sadaka na mtoaji wa sadaka. Mwisho mstari wa 29, kwanza 26 mpaka 29.
Nasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Amina.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Unaona, Mungu aliumba dunia katika utaratibu na katika uzuri, lakini yeye hakutaka kuing'ang'ania dunia, akaitoa kwa nani? Kwa wanadamu. Lakini ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tunaona Yohana sura ya 3 ambao ni mstari unafahamika na watu wote. Tunaona Yesu Mungu akimtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo mtoaji wa kwanza ambaye ni Mungu ndiye role model wetu ambaye tunajifunza kwake. Kwa hiyo huyu ndiye mwanzilishi wa sadaka. Andika na Rumi 8 mstari wa 32, lakini hatutasoma, utakusaidia. Rumi 8 mstari wa 32. Alafu naomba andika kipengele cha tatu, msukumo sahihi wa kumtolea Mungu. Msukumo sahihi wa kumtolea Mungu. Andika kipengele cha tatu, msukumo sahihi wa kumtolea Mungu. Msukumo sahihi wa kumtolea Mungu umeambatana na mambo makuu mawili. Hata kama kuna mengine, lakini mimi kwa leo naomba nikupe mambo makuu mawili yanayo yakupe msukumo. Hayo mambo mawili yakupe msukumo wa kumtolea Mungu. Jambo la kwanza, msukumo wa kwanza, mtoaji sadaka mbele za Mungu lazima awe na msukumo sahihi unaoambatana na Wanapoanza kuchumbiana, huwezi kupeleka kitu ovyo kwa mchumba. Lazima kama ni zawadi utapeleka zawadi nzuri. Lakini vivyo hivyo, hata kama kuna rafiki unayempenda unaenda kumsalimia, kiwango chako cha kumpenda ndicho kinachoamua ile zawadi unayompelekea. Na wewe msukumo wako wa kutoa lazima usukumwe na upendo wa Mungu, wala si msukumo wa mwanadamu. Wakakataa kusema amina. Lazima na upendo tunaongea ni upendo wa agape. Upendo wa agape. Maana yake tunapoongea upendo wa agape, kuna aina nyingi za upendo, kuna fileo, kuna finani, kuna upendo wa erosi, hivyo vyote hapana. Ninataka nisimame kwenye upendo wa agape, upendo wa Mungu usiokuwa na sababu. Na ndio maana hata tunapofiwa, wapendwa wetu wanapotutoka, bado tunakuja hapa madhabahuni tumwambie Mungu asante, kwa sababu tunasukumwa na upendo wa agape ndani yangu. Leo kutoa kwako mahali popote, sukumwa na upendo wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Msukumo wa pili wa kutoa, lazima msukumo wako usukumwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lazima usukumwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili isiwe kwa ujanja ujanja, unaenda kuabudu kwenye kanisa, wanakuambia ujanja ujanja, hila hila, kama ambavyo tumesikia yule nabii anayesema Watanzania leteni laki tano tano zenu, unapeleka 500,000. Ni msukumo wa nini? Huo msukumo unatoka wapi wa kupeleka 500,000? Msukumo unatoka wapi wa kupeleka milioni 1? Mimi sina shida, hata milioni 1, pengine milioni 100 peleka, lakini uwe ni msukumo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati mwingine tunapotoa nje ya msukumo wa Roho Mtakatifu watu wanalalamika. Na ndio maana watu wanapotoa nje ya msukumo wa Roho Mtakatifu, anaifuatilia sadaka yake, anaangalia imetumikaje, imeendaje, imefanya fanyaje. Yaani kutwa nzima anahakikisha kwamba ile hela, ile sadaka imetumika, imemalizika. Yeye ni kufuatilia, kitenge changu mbona nimempa, amefanya. Sikia nikuambie, unapotoa usifuatilie sadaka yako. Toa kwa Mungu. Utakapoifuatilia umefuta thawabu yako. Utakapoifuatilia umefuta, na kule mbinguni kumefutwa. Biblia inasema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Nataka nikwambie, unapotoa kuna hazina inawekwa mbinguni. Unapoifuatilia, kama hujaitoa kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, andika, imeteketea, haijafika popote. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo, msukumo wako usukumwe na Roho Mtakatifu katika kutoa kwako. Lakini kwa nini tusukumwe na Roho Mtakatifu? Kwa nini tusukumwe na Roho Mtakatifu? Nataka nieleze baadhi ya vitu ambavyo vinatufanya tutamani misukumo yetu iwe ya Roho Mtakatifu. Msukumo wa kwanza, ambao kazi ya Roho Mtakatifu katika kutoa. Andika kazi ya Roho Mtakatifu katika kutoa. Kazi ya Roho Mtakatifu katika kutoa huachilia ama hutupa ujasiri wa kufanya maamuzi ambayo kwa macho ya mwili Nitaishije nchi ya ugeni? Lakini baadaye akatii. Alivyotii, alivyotoa, baadaye wanamaliza kwenye ibada pale, kuna familia ikamuita, wakamwambia, nakatisha tu mwenyewe angeeleza kwa urefu, lakini wanamuita wakamwambia, umetoka Afrika? Sema ndio. Wakasema sasa sisi leo tunakukaribisha tukale wote chakula cha mchana nyumbani kwetu. Wakaenda, wanafika kule wanamwambia, unaonaje ukahamia kabisa ukakaa hapa kwetu? Mtu ambaye huna undugu naye, huna kabila naye, wao ni weupe, wewe ni mweusi. Wanaenda wanachukua mizigo, wanaitoa hotelini, wanamuingiza kwenye nyumba yao, wanasema siku zote utakazokaa hapa mpaka utakaporudi Afrika, utakaa hapa kwetu, utalala bure, utakula bure. Kama sio ule msukumo, angepoteza hivyo vyote. Na bado wanamwambia tunataka tukupeleke shopping. Wanaenda benki, wanaenda ATM, wanatoa pesa, wanamfanyia shopping. Kuna vitu ambavyo umevikosa kwa sababu Roho Mtakatifu alipoweka ujasiri wa kutoa, wewe hukufuata, na ndio maana umebaki vile ulivyo. Leo katika utoaji wako msikilize Roho Mtakatifu, hautapoteza. Tunapotoa kwa msukumo wa Roho Mtakatifu, wapendwa, hakuna kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kupoteza. Na Roho Mtakatifu Bwana ana ujanja mkubwa. Kwa lugha nyingine ni jeuri. Yaani anakusubiri kile unachokipenda kuliko vyote. Anakusubiri wakati hauna, ndio hapo anatoa. Kamuulize mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta, kwani yaani ile Sarepta kulikuwa na wajane wengi, lakini Roho Mtakatifu asitume kwa wale wajane wengine ambao wana uwezo, anamtuma kwa mjane mmoja ambaye amebakiza unga kwenye konzi. Na wote tunaelewa kwamba Samaria kipindi kile kulikuwa na njaa. Anaposema konzi ni kaunga kwenye mkono, yaani konzi ni unga unaojaa kwenye kiganja cha nini, cha mkono. Anamwambia kanipikie nile. Anamwambia we nabii, mbona huelewi? Wewe una macho ya rohoni wewe. Mimi nimebakisha kikonzi kimoja, nile nife na watoto, sina kingine. Akamwambia sawa, lakini nenda kapike. Ukipika utakapomaliza utanipa mimi kwanza nile, hata watoto wako acha, hata wewe usile kwanza. Sikia nikwambie, kama yule mama asingekuwa na msukumo wa Roho Mtakatifu angekataa katu katu, lakini baadaye Roho Mtakatifu alivyoendelea kuongea na yule mama akakubali, akapika. Njaa haikukoma ndani ya yule mwanamke. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukutuma mahali pagumu, anaweza kuongea na wewe katika hali ngumu usiyotazamia, kumbe anataka kufungulia milango. Yawezekana umefunga mwenyewe milango kwa ajili ya kutotii Roho Mtakatifu aliyotaka kuongea na wewe. Hebu twende kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu, andika hiyo ya ujasiri, nikupe andiko nisikuache hivi hivyo. Andika Marko sura ya 12 mstari wa 41 na 44. Marko sura ya 12, liwekee andiko hiyo. Mimi nimeweka kazi ya Roho Mtakatifu, nimeweka A, hiyo A iwekee kama nimeandika A, kama unaandika ya pili, weka nani Marko 12, na utaona pale kuna habari za mwanamke mjane aliyetoa senti ya mwisho, ambayo senti ya mwisho ilimgusa Kristo, naye Kristo akaona ametoa sana kuliko yule aliyetoa, lakini hakutoa katika ule ukamilifu. Andika tena andiko la pili, Wafalme wa Pili mstari wa 17 mstari wa 9 mpaka 19. Utapata hizo habari za mjane wa Sarepta. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 19. Ukitaka kuandika haraka, anza kuandika yale maandiko, halafu kitu nani, yaani kama ni Wafalme 17 anza kuandika 17 9 na kuendelea, halafu unarudi Wafalme wa Kwanza, itakusaidia. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anatutia moyo hata tunapokatishwa tamaa na kubezwa. Anatutia moyo hata tunapokatishwa na kubezwa. Mimi nimeona watu wengi kwenye makanisa ambao wamebezwa, ambao ni watoaji. Anajipendekeza kwa mchungaji, anajipendekeza kwa mzee wa kanisa, anajionyesha, anafanya nini, na asiyejua anaacha kutoa. Lakini kama una Roho Mtakatifu hautakata tamaa, atakutia moyo. Mama mmoja akaniuliza juzi, akaniambia, mchungaji, sasa mimi nafanya fanyaje? Alikuwa hajasikia hili somo. Akasema, yani kila nikiinuka nikitoa nakatishwa tamaa, kila nikiinuka nikitoa nakatishwa tamaa, wananisema vibaya. Kwa hiyo nimeamua mimi nikaenda, kila nikikaa mambo yako pale pale. Nikamwambia darasa la Mungu hatutaingia darasani, tukasema darasa la kwanza umevuka, ingia darasa la pili. Wala hatutasema Amina. Wakasema amina ya nguvu. Marko 14 mstari wa 3 mpaka wa 9. Marko 14 mstari wa 3 mpaka wa 9. Tunamuona mwanamke mwenye kibweta cha marhamu. Mwanamke yule alikatishwa tamaa. Mwanamke yule wengi waliongea wakasema anachokifanya ni nini? Hii hayo mafuta ni ya thamani sana, angeyaleta twende tukauze kwa maskini. Lakini ndani yao sio kwamba walikuwa wanatamani wa maskini wapewe, walikuwa na hila tu, waliona tatizo tu kwamba kwa nini Yesu anapakwa mafuta haya. Nataka nikwambie, una huduma yoyote, una jambo lolote, una utoaji wa aina yoyote, wa kuwategemeza wajane, wa kuwategemeza watoto mtaani, mahali popote, hata kama mtu atakwambia anajipendekeza, wewe songa mbele, ili mradi unajuana na Mungu wako. Ni vizuri sana Mungu akujue kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu hutuelekeza mahali sahihi pa kutolea sadaka. Hutuelekeza mahali sahihi pa kutolea sadaka. Na hii nimeisema, nikasema sio kila mahali ni pa kutolea sadaka. Kuna wengine mmejiingiza kwenye matatizo hayaishi kwa sababu mmejiungamanisha sadaka zenu na mahali ambapo sio sahihi. Kuna wengine magonjwa hayaishi, wengine unachokifanya hakikai, biashara haziendi. Nini? Umejiungamanisha na mahali ambapo sio sahihi. Biblia inatuelekeza katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Torati 12 mstari wa 13 na 14. Biblia inatuzuia kutoa sadaka mahali sahihi. Naomba aliyepata hebu atusomee. Naomba aliyepata atusomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13 na 14. Aliyepata naomba asome mara moja. Mpaka 2 mstari wa 13 na 14. Aliyepata naomba soma mzee.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika, naomba nirudie.
Amina.
Jihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote niliyokuamuru.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapokuwa naye katika utoaji anakuelekeza mahali sahihi pa kuitolea sadaka yako. Naomba tuende kipengele kingine. Mimi huku nimeandika kipengele cha 5. Naomba tuende kipengele kingine tumalizie hapo. Kama tutamaliza leo tutamaliza siku nyingine. Andika, epuka msukumo hasi katika utoaji sadaka yako. Epuka msukumo hasi katika utoaji wa sadaka yako. Epuka msukumo hasi. Tunaposema hasi nini? Kuna chanya na hasi ama negative na positive. Tunaposema hasi maana yake nini? Msukumo usio sahihi. Amina. Epuka msukumo usio sahihi. Sasa msukumo sahihi usio sahihi ni upi? Msukumo usio sahihi hauna matokeo mazuri. Ukitoa sadaka yako katika msukumo usio sahihi hutapata matokeo mazuri. Kwa mfano, msukumo wa kwanza usio sahihi, usitoe kwa kulazimishwa ama kwa kulazimisha. Kuna watu hawatoi sadaka, yani mpaka tuende semina ya wiki nzima, mpaka tusukume, mpaka tupige legihede vile gari la zamani, kuchu kuchu, yani tukutikise kana kwamba umepanga na Mungu ili akupe hiyo pumzi. Yaani hawajui kwamba hata uzima walionao ni bure wamepewa. Yaani mpaka tumlazimishe, wewe umepewa uzima bure, wewe bwana, yaani mpaka tumkumbushe, tumwambie, angalia Mungu amekutunza, angalia Mungu amekufanyia, angalia, ndio anaanza ndio unaona sasa anatoa. Na kuna mwingine utakuta hata kwenye kutoa kwake anaangalia, anaweza kuwa na 100,000 kwenye pochi, anaenda anapekua pekua anapekua pekua, anatafuta nini? Anatafuta shilingi 1000.
Kitu. Kwa hiyo usitoe kwa kulazimishwa, lakini toa kwa hiari yako mwenyewe. Msukumo mwingine, epuka bendera fuata upepo. Epuka kutoa kwa kufuata upepo. Bendera fuata upepo ukoje? Bendera fuata upepo, yaani mtu amekaa kwenye kiti, amekaa kwenye kiti saa ya sadaka, mzee wa kanisa anasema ni saa ya kumtolea Mungu. Aya, wanatoa. Yeye hana shida, anayo sadaka au hana, yeye anasubiri tu aangalie huyu wa pili, anakaa anaangalia, atatoka hatoki, anaangalia mstari, kama mstari mzima umekaa, naangalia na mstari wa pili anaangalia, na yeye anakaa anasema sitoe. Sio kwamba hana cha kutoa, yaani anaangalia mstari umeamka na mimi niamke, bendera fuata upepo. Usitoe kwa jinsi hiyo. Siku moja nilipokuwa nimekaa pale, mzee wa kanisa amekaa pale nyuma pale, ananyanyua, si tunanyanyua kwa mstari. Mzee nani na shemasi amevaa mkanda kama huyo hapa, amevaa mkanda, amefika sasa. Hola. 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 Mpaka alipokuja kamstari haka sasa, kamstari haka ndio ametoa na huku kamstari huku ametoa. Nikamwambia wazee wa kanisa, nikamwambia mnajua tuna makanisa mawili. Yaani ndani ya kanisa moja tuna makanisa mawili. Yaani hiki kipande chote hiki ndio washirika. Wewe kaa usimame. Mzee wa kanisa akasema simameni. Unaona hiki kipande hiki cha mbele chote kuanzia pale huu kule nyuma unaona. Na kwenye utoaji hivyo hivyo. Jamani, usitoe kwamba fulani ametoa ama nisitoe. Na akiona fulani ametoa na yeye anainuka anafanya nini? Anatoa. Usitoe kwa bendera fuata upepo. Wewe ni wewe na Mungu wako. Kaa nyumbani, unajua naenda kanisani, andaa sadaka yako na utaona matokeo ya hiyo sadaka. Sasa mnalalamika tu, tunatoa hatubarikiwi. Unatoaje mpaka ubarikiwe? Unatoa toaje? Kama unatoa kwa bendera fuata upepo, hautabarikiwa. Amina, watu wa Mungu. Ila sisi hatuko. Epuka kutoa kwa kujihurumia. Kuna watu wanatoa kwa kujihurumia. Anasema mimi mwenyewe ni wa kupewa. Yaani yeye, yaani siku zote ni wa kupewa, yeye hana. Kwa hiyo anataka kanisa zima, anataka jamii yote nzima ijue kwamba anacho. Na hata akiwa nacho hatoi, anasema watu wanajua mimi sina. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Epuka sadaka ya rushwa, jambo lingine. Ya ngapi kama mnanifuatilia? Safi sana, mwanafunzi mzuri. Mimi nimeandika D. D na maana ya nne. Epuka sadaka ya rushwa. Hawa hutoa sana wanapokuwa na mapito, wanapokuwa wamebanwa sana, hana mahali pa kutokea. Akiangalia kaskazini kumebana, akiangalia kusini kumebana, akiangalia nyuma kumebana, mbele kumebana, kushoto kumebana, kulia kumebana, atatoa. Nataka nikwambie Mungu hahongwi. Usitoe kwa kumhonga Mungu. Epuka kutoa kwa mazoea. Kutoa kwa mazoea ina maana mtu huyu atatoa chochote kilichopo, chochote atakachopata kwenye mfuko atakitoa, chochote. Huyu mtu anatoa kwa mazoea. Naomba niruke niingie aina ya sadaka. Aina ya sadaka niongelee tu kama sadaka moja tu ama mbili, aina za sadaka. Nitaongea, nimeruka tu, kwingine tutamaliza siku nyingine, lakini naomba niongelee aina za sadaka. Tunayo sadaka leo, naomba niongelee sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri ni hiari ya mtu kuiweka. Amina. Sadaka ya nadhiri ni hiari yako kuiweka, lakini sadaka ya nadhiri ni lazima kuitoa.
Mpaka watano, mpaka watano, lazima hiyo sadaka uitoe. Hebu tafakari kuanzia ulipookoka mpaka umefika mahali hapa, ni vitu vingapi ambavyo umeviahidia kwa Mungu ama umeweka nadhiri mbele za Mungu?